So we can pray.
Leo hatuendi kwa dhambi, leo tunaenda na vita.
We're not going to pray for sin, but we're going to fight.
Tutafanya maombi ya sala ya toba tu, na Mungu ataenda kushusha mlima ulio mbele zako.
We're going to repent, and then God will destroy the mountain that's before.
E Bwana pokea mashukuru, E Bwana pokea mashukuru. Nasema asante sana, E Bwana, E Bwana pokea mashukuru. E Bwana pokea mashukuru, E Bwana, E Bwana pokea mashukuru. Nasema asante sana. Ulijibu Paulo na Sila, ulijibu Paulo na Sila, ulijibu Paulo na Sila. Utanijibu na mimi pia, ulijibu Paulo na Sila, ulijibu Paulo na Sila, ulijibu Paulo na Sila. Utanijibu na mimi pia. Amena. Amen. Ndiyo, naona hapa tukupata kikaratasi cha kushukuru, lakini hatuwezi kosa kumshukuru Mungu kwa wimbo. Amen. Ndio sababu tumeimba wimbo huo. Amena. Na sasa tunafika mwingine muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kulisikia neno. Amen. Uko tayari? Uko tayari? Katika maono, Paulo aliona mtu akimwita Paulo je, Paulo je, Paulo je, Paulo je, hubiri kwa Makedoni, hubiri kwa Makedoni. Paulo je, Paulo, Paulo je, Paulo je, hubiri kwa Makedonia, hubiri kwa Makedonia.
Tata lola na be abuimanina mobima bo uwatile chewe mwane ombe kana weshe wimwene ushilumbe Yesu ooboje chewe mwane ombe byose byalotenda bisake oweke na buhungwebyo mwane ombe baibabu ndebyo baibabe ebi wabu mtema tata mpaka ukwobi ole bukungeni Yesu wangena chilina ikelele Yesu eta tushibale milele tushile elele bikenga byose na mango moto mjina lya Yesu. Amen.
Who knows the moment or the time we're living?
Kama mkusema yule mwanasemaga, msiseme huyu ndo anasemaga semaga. Salima, sema yako. Sio kipindi gani cha maombi na kufunga?
We're in times of prayer, fasting and praying.
Kwa nini mnaogopa?
Why are you afraid?
Tulitangaza rasmi.
We announced it.
Ulikuja unakula?
Did you eat?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu ametupatia kila kitu.
God gave us everything.
Ni sisi tujue wakati.
It's up to us to know the times and the season.
Na nikiangalia wakati, ni wakati wa kusimama na kufanya kazi ya Mungu.
And when I look into the times and seasons, it is time to stand up and do the work of God.
Nyimbo zote zimeimbiwa, ni nyimbo nzuri, zinatuonyesha ni wakati tusimame
Every song that was sung, they show us and they tell us that it's time to stand up,
na tutubu dhambi zetu na tufanye kazi ya Bwana.
that we should repent of our sins and do the work of God.
Tuna neno juu ya maombi.
We have a word according to prayer.
Wakati nimesimama hapa wiki 2 au 3 zimeisha,
When I stood here 2 weeks ago,
tulisema Mungu na mwanadamu.
we said that God and a human.
Tukasema Mungu anapenda mwanadamu.
We said that God loves a human.
Tukasema habari za Adamu na Eva
We spoke about the stories of Adam and Eve,
walivyotenda dhambi wakajificha, lakini Mungu akaenda kuwatafuta
how they sinned and hid themselves. But God went and searched for them,
na akawahurumia, akawavika mavazi.
and He forgave them and gave them a garment.
Na sisi wanadamu wa leo tunaona Mungu anatupenda,
And for us or today's people, we see that God loves us.
na hata kama utakuwa katika challenge fulani,
No matter the circumstances or the challenges that you're facing,
hesabia yale mengi Mungu aliyokutendea.
count the good that God has done for you.
Najua mwanadamu hushukuru anapopokea,
I know a human only gives thanks when they receive.
likipita siku hakumbuki, anaona yale anayoishi pale ndiyo mazito.
After days, they do not remember. They only pay attention to the things that they're living or the challenges they're facing.
Ni vyema tukumbuke.
It is good to remember.
Leo tutaenda kuzungumza juu ya nguvu za maombi.
Today, we're going to talk about the powers of prayer.
Siku zilizopita niliongea jinsi Bwana Yesu amesema na wamitume wake,
A few days ago, I spoke about how Jesus spoke to his disciples.
naye alikuwa ni ndugu Petro na wandugu zake ambao walikuwa wamesinzia wako na ngoroma.
And he spoke to Peter with his other fellow disciples who were asleep.
Akawaambia, amkeni muombe msiingie katika majaribu.
He told them, wake up and pray so you won't fall into temptation.
Mchungaji wetu Innocent iko natufundisha juu ya majaribu, na amesema kuna majaribu ya aina mbalimbali.
Our pastor Innocent is teaching us about temptation. And he said that there are different types of temptations.
Kuna majaribu toka kwa shetani, kuna majaribu yanayofunguliwa na Mungu au vipimo vya imani yetu.
There are temptations from Satan. And there's a test that are opened by God or allowed by God, or the measurements for our faith.
Tukumbuke, sio majaribu yote ni mabaya, sababu ingekuwa mabaya yote,
We should remember that not every trial or temptation is bad. Because if it was all bad,
Biblia isingesema kwamba majaribu ni chakula cha Mkristo.
the Bible wouldn't have said that temptation or trials are food for a Christian.
Tukaambiwa tena,
They also told us that God
Mungu hawezi kuruhusu jaribu iliyo zaidi ya imani yetu.
cannot allow temptation beyond our faith.
Tena neno la Mungu linasema kila jaribu lina mlango wa kuingilia na kila jaribu lina mlango wa kutokezea.
And the Word of God says that every temptation has a door. It has a door in and the door out.
Leo yaliyo mazito kwa maisha yako, kesho utafurahi.
Whatever is heavy for you today, tomorrow you will rejoice.
Lakini tuwe watu wa kukumbuka.
But we should remember, even if you're sad today, remember that yesterday that God did good to you.
Hata kama leo nina huzuni, lakini jana Mungu alinitendea vya bien. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Wakati uko wakati mgumu, usikate tamaa, usilaumu.
When you're facing challenges, do not give up. Do not complain.
Kuna wengine wanafika mpaka kujinyonga.
Some get to the point of committing suicide, saying that everything that I'm going through,
Hivi venye niko napitia, mimi niende tu nijikate kichwa, niende tu nijidumbukize kwenye daraja, mimi nikamate kamba tu nijinyonge.
it is better for me to kill myself. Let me go throw myself into the ocean. Let me just get a robe and kill myself.
Hapana mpendwa, hayo majaribu unayoishi yana mwanzo na yana mwisho.
No, beloved. The challenges that you're living today, they have a beginning and they have an end.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Tusome neno katika Yohana Mtakatifu.
Let us read the word in the book of John.
Tusichoke haraka.
We shouldn't be quick to get tired.
Tutaongea maneno na baadaye tutaenda kwenye maombi.
We're going to talk about words, and then we'll pray afterwards.
Nina watu ambao nimeahidiana leo,
There are people I promised today.
nikasema tukutane siku ya Mungu,
I told them, let us meet on Sunday.
ambao katika familia yao wako wanakutana na vifo vya kila mwezi.
People that and their families, they're facing deaths every month.
Ikipita miezi ni mwaka kwao.
If few months passes by, it's like a year.
Nilipoongea na mmoja ndani ya familia, akasema na hivi tunaongea, mama na baba ni wagonjwa.
When I spoke to one of them, they said, as we speak, my father and mother are both sick.
Akasema hapana, inazidi sasa.
I said, no, that's too much.
Nikamwambia tuonane siku ya Mungu.
I told them, let us meet on Sunday.
Labda sio yeye mwenyewe, na wewe una mahitaji mengine.
Maybe it's not just them. Maybe you have your own needs.
Tuone nini Biblia inaturuhusu.
Let us see what the Bible allows us.
14
John chapter 14,
mstari wa 12,
verse 12
twende tufikie kwa mstari wa 14.
through 14.
Amina, amina, nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi Mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Amena.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haya ni mamlaka tumepewa, ambayo na wewe umepewa, ambayo sisi wote tumepewa, wanaoamini jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ambao wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ambao wanakubali haya maneno, ambao wana imani na Mungu kwamba anaweza lolote tutakaloomba kwake Mungu, naye Mungu atatenda.
These are the authorities we were given, that you were also given, that we were all given. Those who believe in the name of Jesus Christ. Those who have received Jesus as their personal Savior. Those that believe His word. Those that believe in God that He's able. Whatever they will ask from God, He will do it.
Tumepewa tena mamlaka mengine kwamba yale ambayo Yesu aliyoyafanya angali duniani,
We're given other authority that whatever that Jesus did when he was still on earth, resurrecting the dead, healing the sick,
kufufua waliokufa, kuponya wagonjwa, wenye vivimbe wapone, waliofungwa na nguvu za giza, waliotupiwa mikoshi na balaa, waliotupiwa mauti waweze kuwa wazima.
and healing people with bumps, those who were enchained by demons, those who were cursed, those who were thrown death, to be healed and alive.
Hayo yote aliyoyatenda, pia na sisi waamini,
All these things that Jesus did, even us believers, you as a believer also,
na wewe muamini umepewa mamlaka hayo ya kufufua, ya kuponya, ya kufungua, ya kubariki kila ambacho kinamletea utukufu Mungu
you are given this same authority to resurrect, to heal, to open, to bless. Everything that brings glory to God,
tumeruhusiwa kufanya.
we were given or allowed to do also.
Bwana Yesu akasema hivi, mimi ninaenda, lakini yeye atakayeamini atatenda zaidi ya yale mimi niliyoyatenda.
Jesus said this, I am going, but he that believes, he will do beyond or more than I did.
Kanisa la Mungu, katika kuomba ndipo peke yake tunaingia katika hiyo mamlaka iliyoachiwa kwa wale wanaoamini.
Church of God, when you will pray, then only we enter into the authority we were given.
Ndiyo maana katika maisha ya kanisa
That is why in our lives as a church, as leaders, we see far.
sisi viongozi tunaona mbali. Ninapoangalia maisha ya kanisa,
When I see the life of the church, not just here, in the whole world,
sio hapa tu, ulimwengu mzima, ni wakati ambapo watu wanafurahia wanavyoviona,
we're living times that people are happy with what they see.
na vile wanavyoviona vimefunika yale tunayoyatarajia yasiyoonekana kwa sasa.
And whatever they see has blinded them from them seeing what we hope for.
Sijue kwamba umenielewa.
I do not know if you understand me.
Watu tunapenda raha ya duniani, tunasahau kwamba kuna ingine raha ya milele tunayochungiwa.
We rejoice in the joy of the world, but we forget about the other joy, the eternal joy that we wait for.
Mpendwa Mkristo mwenzangu, acha kuona yaliyo mbele yako.
Beloved, my fellow Christian, stop looking at what's in front of you.
Haya yaliyo mbele yako ni mazingira ya kukuzubaisha tu.
Whatever's in front of you, it's just an environment to distract you.
Mema mazuri yako mbele.
Much greater things are in front of you.
Mahali tunapoteza muda ndani ya muda kusafiri.
Instead of wasting time traveling,
Wamoja wanatoka saa 1:30, wengine wanatoka saa 1, wengine dakika 40, wengine hivyo na hivyo.
some are coming from an hour away. Some are coming from an hour and 30 minutes. Some 40 minutes. Some even more.
Hapa tumekusanyika, hakuna aliyetembea chini ya dakika 20.
We have gathered here. No one drove less than 20 minutes.
Huo ni upendo wa Mungu.
That is the love of God.
Hiyo ni kuona kwamba mbele kuna kitu.
That goes to show that there's something in front of us.
Lakini sasa tuweke bidii, tuongeze nguvu, sababu muda unaenda unakaribia.
But we should be encouraged, courageous, and keep going. Because the time is closer.
Ukiingia kwenye mitandao uone mambo wanayoyasema, unaweza ogopa.
If you look into the social media and see the things that they're saying, you'll be afraid.
Mimi sitaki kusikiliza hivyo vitu.
I don't want to listen to those things.
Mara unaona wanaleta sijui macho matatu hapa, ama wanakuonyesha namba 66, wanakuonyesha mambo mengi ya kutisha.
They might show you a person with three eyes. They show you the number 666. They show you many different scary things.
Achana na hayo, achana na hayo, ambatana na Mungu.
Forget of those things. Forget of those things. Hold on to God.
Wanaoambatana na Mungu, hayo hayatuhusu, sababu hatutayaona, sio yetu.
Those who hold on to God, that is not, those are not our things. We won't be able to witness it.
Hiyo ni kutisha.
That's Just scary.
Lakini anayetishika ni yule anayejua anavyotembea.
But he that is scared is one that knows how he walks.
Kama unanyooka kabisa, kama unaambatana na Mungu, hayo wanayotengeneza huko kwako ni mateatre.
If you know that you're strict and disciplined, if you know that you're holding on to God, whatever they're fixing there, it's just like a skit. A skit.
Usihusike na yale, angalia moyo wako.
Don't pay, don't mind it. Just look at your heart.
Ninavyoongea mahali hapa, ninajua ninaongea na mtu anayetufuatilia kwenye line.
As I speak here, I know I'm speaking to a person who's watching us on YouTube.
Mungu ambariki tena, nitarudia.
May God bless you.
Kameramera wetu,
I blessed our cameraman.
jioni wende uangalie kwenye channel yake,
In the evening, go watch his YouTube channel.
ama baada ya wiki utakuta tuna Wakristo wengine zaidi ya 150 huko.
Or after a week, you find that we have more than 100 and something Christians in line.
Tuanze kuomba sadaka na wao.
We should start asking them for offerings also.
Ndiyo, tuanze kuomba sadaka.
Yes, we should start asking them for offerings.
Nitamuomba kameramera wetu aweke namba zetu za Cash App
I'll ask our YouTuber here to give our Cash App number
ili wale Wakristo wetu wanaonufaika
so that our members that watch on the altars, so that when God touches them, they'll start sending on Cash App.
na madhabahu haya, Mungu akiwagusa waanze tuma ku Cash App. Jina la Bwana libarikiwe, na ninaamini watabarikiwa.
Amen. And I believe they'll be blessed.
Sio kampeni, bali najua tunatafuta kanisa, na kanisa tunayotafuta wakati tutaipata, nitabaki ndani ya kanisa, sitatoka, sitatoka, sababu najua tukipata kanisa, yale Mungu aliyoyasema, watu kwamba watasafiri, watapanda ndege kuja mahali hapa Richmond kupokea uponyaji, watasa wafunguliwe,
Propaganda. But I know we're looking for a church. And the church that we're looking for, when we find it, I'll stay in that church. I will not leave. I will not leave. Because you know when we find the church, all those things that God has promised, that people will travel, they will climb airplanes, coming to Richmond to receive healing, for the barren to give birth,
watu walio na matatizo mbalimbali wafunguliwe.
people with many challenges to be set free.
Wakati huo utakuwa umeanza.
The time will start.
Na kwa kuandaa hiyo safari ya kupata kanisa,
In preparation of finding a church, we have started the job.
kazi imeanza, pamoja na haya mafungo ya mwezi ambao tumechukua, tungali tunajifunza, tungali tunafanya practice, tunafanya siku ya posho kwa wamoja
With this fasting that we're doing, that we have started, we're just learning. We're still practicing. Some of us do Saturdays
na siku ya Mungu.
and Sundays.
Mukifurahia viongozi, tutakaa tutaangalia ya kuongeza.
If you're happy with it, the leaders will sit down and they will see what we can add to it.
Anayetufuatilia kwenye line, Mungu abariki na yeye.
Those who are watching us, may God bless them too.
Akiwa na matatizo apokee uponyaji wake.
If they are facing any challenges, may they receive their healing.
Akiwa na mikoshi na balaa afunguliwe mahali alipo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
If they have any curses, may they be set free wherever they may be. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tumepewa mamlaka ya kuombea wagonjwa wapone, ya kufungua waliofungwa, walio mbali na walio karibu.
We're given authority to pray for the sick and they will receive healing. To set free the ones in chains, those who are far and near.
Tungali na verse zingine tutasoma
We still have some Bible verses we're going to read, like three of them.
kama tatu hivi. Twende Yohana Mtakatifu
Let us read in the book of John,
16, pale kwa tulikuwa 16.
chapter 14, verse 16.
Tutaanza mstari wa 16, sura ya 16 21 mpaka 24.
Chapter 16, verse 21 through 24.
Kuna neno ninatafuta pale, inaenda tu, tumepewa mamlaka.
There is a word I'm looking for.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Mwanamke azaapo
Ndiyo,
yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile ziki, kwa sababu yufurahi ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
ndiyo. Amen.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amina, amina nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni ninyi mpate, furaha yenu iwe timilifu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha tuunganishe na Malaki sura ya 3
Let us read the book of Malachi chapter 3,
mstari wa 4 hadi 5.
verse 4 through 5.
Tunataka tuone hii furaha ambayo Yesu ametupa
We want to see the joy that Jesus has given us when he went to heaven.
wakati anaenda mbinguni. Wakati wanafunzi wanaambiwa habari, nataka kuwaacha, wamehuzunika.
When the disciples were being told, I'm going to leave you, they were filled with sorrow.
Akawapa hii ahadi.
And then he gave them this promise.
Amewapa ahadi ya furaha.
He promised them joy.
Na ni lazima mwanadamu afurahi duniani.
And a human must have joy on earth.
Huku kwenye Malaki tutaenda kuona kundi la watu linalosababisha tukose amani ulimwenguni.
Here in Malachi, we're going to see a group of people who stop us from being happy in the world.
Soma kwa jina la Yesu. 3
Malachi chapter 3,
Malaki kwa mwisho wa 3.
mstari wa 4.
verse 4 through 5.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati ule ndipo zabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Naam, nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, waonewao wa mjane na yatima, na kumkopesha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo. Ndiyo.
Amena.
Amen. Unamaliza kama mwenye kutabiri kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ni mimi ningesoma pale namaliza asema Bwana wa majeshi, ningesema na mimi nasema kwa lugha.
If it was me reading it and saying that God has spoken, I would have spoken in tongues.
Soma pale utasikia jinsi utamaliza kama mwenye kujazwa. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna watu wanaokosesha wengine amani
We have seen that there are people who are the reason why some don't have peace, and they take their joy away.
na furaha yao, na Mungu amewatamka hapa
And God has shown us those people.
watu wanaoonea wengine.
People who look down on others.
Mtu anamtumikia lakini anampokonya mali yake ambayo ametumikia mshahara.
A person will work for you, but you will take their salary away.
Mtu anayeonea mjane,
A person who abuses a widow.
mtu anayeonea yatima
A person who abuses an orphan,
na kadhalika na kadhalika.
etc.
Amesema na wazinzi,
It said that adulterers too.
amesema na wachawi.
It said sorcerers too.
Ulimwengu wa sasa, hayo ndiyo yanatesa ulimwengu.
In today's world, that's what bothering people.
Mimi ninapata mume, wachawi wanainuka, wanavuruga ndoa yangu.
I have a husband, and then witches arise. They try to ruin my marriage.
Mungu atasimama kupambana nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
God will stand up and fight against them in the name of Jesus.
Mtu anabarikiwa watoto wake, wachawi wanainuka.
A person has been blessed with the children, and then witches arise.
Mungu atainuka kupigana nao.
God will arise and fight against them.
Wewe mwambie tu Mungu.
Just tell God.
Tunaweza tukatafsiri hapo, tukachukua muda.
We might translate this. We might take a while.
Tunaelekea kuona jinsi ukimwomba Mungu, Mungu anasikia maombi yako.
We're going towards to see how when you pray to God, God hears your prayer.
Lakini kuna kitu unahitajika kufanya.
But there's something that you need to do.
Ndiyo maana tukimaliza neno la Mungu, tutaenda kumwambia Mungu shida zetu.
That is why after we finish the word of God, we're going to tell God our problems.
Kama umejiandaa, kama hukujiandaa, usije mbele za Mungu bila mahitaji.
If you prepared yourself, if you did not prepare yourself, do not come before God without need.
Hata siku ya Mungu ambayo sio ya maombi eti tutafunga,
Even on Sunday, without us fasting.
sema hivi, nitaenda kanisani leo, naomba Mungu anitendee hiki na kile.
Just say this: I'm going to church today. God, please do this for me and that.
Ndiyo maana
That is why when we
tunapoomba tunasema Mungu, kumbuka mahitaji ya kanisa lako, kumbuka mahitaji ya watoto wako waliokuja wamefarakana na wewe, leo waende wamepatana na wewe.
pray, we say that God, remember the needs of your church. Remember your children's needs. Those who came with troubles, may they come.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kila tunapokuja katika hema la Bwana, Sulemani ameomba akasema, kanisani mtu atakayekuja na matatizo, e Bwana umsikie.
Whenever we come into the temple of God, Solomon prayed. He asked and said that in the church, he that comes in with any challenges, God, please hear them.
Twende katika Isaya tumuone ndugu Hezekia alivyomlilia Mungu.
Let us read in the book of Isaiah. Let us look at Ezekiel when he cried out to God.
Isaya
Isaiah
38.
38.
Tuko katika neno maombi.
We are in the word prayer.
Tumeona kwamba tutakapoomba chochote tutakacho tutapewa.
We saw that whatever we ask for, we shall receive.
Tumepewa mamlaka ya kutenda yale Yesu aliyoyafanya,
And that we were given authority to do much greater things than Jesus did.
na tukisimamisha imani yetu vizuri, na zaidi ya yale aliyoyatenda tumekabidhiwa.
And if we stand firm with our faith,
Jina la Bwana libarikiwe.
we will do more than Jesus did.
Amena.
Soma hiyo Isaya.
Read the book of Isaiah 38.
Isaya 38 mstari wa kwanza hadi.
Teremuka ufike teremuka nitakwambia.
Okay, asante. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Ndio.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikiwa neno la Bwana likamjia Isaya na kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakurudishia nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Hayo ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye akapona ugonjwa wake.
Endelea.
Nalisema, katika usitawi wa siku zangu nitakwenda kuingia malango ya kuzimu. Nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. Nalisema, sitamwona Bwana yeye Bwana katika nchi ya walio hai. Sitamwona mwanadamu tena pamoja nao wakaao duniani. Kao langu limeondolewa kabisa.
Utamalizia hapo. Ndio.
Kao langu limeondolewa kabisa, limechukuliwa kama hema ya mchungaji. Nimekunja maisha kama mfumaji. Atanikatilia mbali na kitanda cha mfumu tangu mchana na usiku wanimaliza. Amena.
Amen. Katika versi hii
In this verse,
tunaisomaga lakini hatufikagi huku chini sana sababu ya muda.
we read the beginning, but we do not finish the chapter because of time.
Hapa kumstari wa pili
Here on verse 2,
tunaona Hezekia alipoambiwa anakufa.
we see that when Hezekiah was being told he was going to die, If you want war,
Ukitaka vita, usimwambie mtu Mungu ananiambia unataka kufa.
do not tell a person that God told me you're going to die.
Angalia gisi Mungu akikwambia upite kule, upite kule, upite. Ukienda direct,
If you go direct to them,
akikufa watakwambia fulani ndo alisema, niye ameniloga.
if that person dies, they will call you a witch.
Lakini huyu nabii alienda straight akamwambia Hezekia, nimeambiwa unakufa.
But this prophet, he went straight and said to Hezekiah, I was told you're going to die.
Hezekia aliposikia hizi habari, kuna neno alilolifanya mbele za Mungu.
When Hezekiah heard of this story, there is something that he did before God.
Heri na wewe kama ungekuwa kama Hezekia.
It is better for you also if you were like him. He looked, he faced the wall and started to cry.
Aligeukia mgongo wake kwenye ukuta, akaanza kulia na akaomba.
And he prayed.
Baada ya kulia, hiyo ni maana ya kutubu
After crying, it symbolizes repentance and regret.
na kujuta. Akaomba Mungu na Mungu akasikia maombi yake.
He prayed to God, and God heard his prayer.
Na baada ya kusikia maombi yake, amemupa ahadi, na ahadi alizompa amemwambia, ili uhakikishe mji wako utapona, nitaenda kurudisha kivuli kabla saa hazijakuwepo.
And after God heard his prayer, he gave him a promise. And the promises that he gave him, he told him to confirm this. Your city will be healed. I will restore the shadow before time comes.
Watu waliangalia masaa kwa kivuli cha jua.
People would look at the time on the shadow of the sun.
Mahali kama umejenga nyumba yako, ulikuwa unajua saa fulani aliniambia hii ni saa 6,
If you build your house, you'll know that this person told me it was 12.
kivuli kilikuwa hapa.
When they told me that it was 12, my shadow was here.
Kwa hiyo unachunga ile kivuli kifika pale,
So you wait for the shadow to reach you,
unajua hii ni saa 6.
and then you know it's 12.
Ama wengine wakisimama kwenye jua,
When others would stand under the sun,
kivuli inashuka direct, hawakione, wanajua hiyo ni saa 6.
the shadow would come down, but they wouldn't see it. They would know it's 12.
Na wengine walikuwa na mahesabu yao, gisi wanahesabu masaa yao kwa wakati kabla ya masaa kuja, hivi vile tunaweka kwenye ukuta ama kwenye mkono.
And others had their own way of how the way they counted their times before we had our clock.
Kama mzee hapa anajua mengi zaidi kuhusu masaa.
Like our elder here, he knows more about time.
Mzee, kwenu mlikuwa mnahesabu namna gani masaa kabla hizi za mkononi hazijaja?
How did you count time in your days before we had the watches?
Tumeiona hapa kwenye Biblia.
We've seen it on the Bible.
Wengi walikuwa nafuata kimvuli na wengine wanaweza kusimika kamti, ndo wanaangalia kimvuli huko kwenye kamti,
Ndiyo. Wanashimika mti.
ndio wanaangalia kivuli ikigeuka ng'ambo hii inakuwa wakati fulani, ikigeuka ng'ambo
They would take a tree.
Bwana Yesu asifiwe.
ya.
If your shadow is on this side, then you know what time it is.
Lazima tujue hayo mambo.
We need to know this thing.
Pasta, kule Bukavu ama Goma mlikuwa mnafanya
Pastor, how did you guys measure time?
hizo habari za wababu ni kivuli.
Same manner, they used to use their shadows.
Basi Hezekia akaambiwa, sasa kwa kukuonyesha kwamba nina promise na wewe, kivuli nitakirudisha nyuma.
And so Hezekiah was told, to show you that I have promised you, I will take your shadow back.
Ukienda kwa habari za zaidi utaona hizo story zote gisi kivuli kilirudishwa.
If you look into the history, you learn about how his shadow was sent back 10 times.
Acha Mungu aongeze maisha yako siku ya leo.
May God add on to your life today.
Waliopangilia kupunguza siku zako wapunguziwe zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Those who plan to reduce your days, may their days be reduced. Amen. In the name of Jesus.
Waliopanga mateso kwa maisha yako wateseke wao mpaka waje kuungama watubu, ndo waone.
Let those that plan sorrow upon your life, may they be the ones facing the sorrow until they come to repent.
Hatutaki Mungu awaue, bali tunataka wanaopigana na wewe wajue kwamba una Mungu aliyeungana na wewe, wajue kwamba una Mungu ambaye unamwabudu usiku na mchana.
We do not want God to kill them, but what we want is that those that fight against you to know that you have God that is with you. We want them to know that you have a God that you worship day and night.
Lakini Mungu anakuomba kitu kimoja: geukia ukuta, chunguza maisha yako, chunguza maisha yako, alafu mwambie Mungu, nimejua makosa yangu, nimejua mahali nimekwama, nisamehe, niponye.
But God is only requiring you of one thing. Face the wall. Reflect on your life. Reflect on your life. And then say to God, God, I know my iniquities. I know where I went wrong. Please forgive me and heal me.
Huu mlima ulio mbele yangu uniondokee kwa jina la Yesu Kristo, utaondoka.
This mountain that's before me, may it be away from me. In the name of Jesus. And the mountain will leave.
Hezekia hakuombewa na mtu, alizungumza na Mungu wake.
Hezekiah, he was not prayed. Nobody prayed for him, but he talked to God.
Na yule nabii aliyekuwa ameleta habari za huzuni akasikia tena telefone ya Mungu.
And the prophet that brought the bad news, he heard God's phone call.
Brrr, Hezekia ametubu, nenda umwambie habari mpya.
He received the call. Hezekiah has repented. Go back to him and give him a new news.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha leo upokee habari mpya,
May you
Imepita tumesikia neno la Mungu,
A few days ago, we heard the word of God.
na dada moja akasema huyu baba Josephat kweli ameteseka muda mrefu.
And one sister said that this father Josaphat, he has suffered a lot.
Mimi sijui jinsi watu wanamsema,
I don't know of it. How people speak about me.
hawamsemi vizuri.
They don't speak good things of him.
Nimesikia habari niko Rwanda.
You heard that my names have reached in Rwanda.
Acha watangaze huduma ya Bwana. Haleluya.
May they announce the word of God.
Wasitangaze mimi, watangaze huduma ya Bwana.
May they proclaim the work of God, not my name.
Wapo watu ndani ya mji huu, hiyo ni kweli, kama vile tulivyoambiwa.
There are people in this city. It is true. Like how we were told.
Wanasema ile kanisa wanasumbua watu tu na vitambaa, mtu hatavaa tu vitu vya kuonyesha ngali jene, mtu hatavaa kasuruali, wanafunga funga na makanzu marefu, lakini ilikuwa kanisa mzuri.
They say that that church, they bother people with the scarves. You won't make up yourself like you want. You won't wear your pants. They just want you to wear long dresses. But it was a nice church.
Basi sitaenda kwao, nitasubiri Bukuru aweke kwenye TV, nitawafuata kwenye TV.
But I won't go there. I will wait for Bukuru to put this on TV, and I will follow them through YouTube.
Acha wanaotufuata kwenye TV wabarikiwe.
May those that watch us on YouTube be blessed.
Acha wanaotufuata kwenye TV wafunguliwe.
May those that are watching us be set free.
Wanaoamini wafunguliwe.
May those that believe be set free.
Na siku moja watakuja hapa kushuhudia.
And one day, they'll come here to testify.
Nilifuata habari za Mungu kwenye TV,
I watched the stories of God on TV, on this channel of Alex Bukuru, and I received healing.
kwenye channel ya Alex Bukuru, nikapona, na mtaona watakuja kushukuru Mungu hapa.
And you will witness this. They'll come to testify.
Huu ni mwezi wa maombi, na maombi haya tuliyo nayo ni maombi ya kumsihi Mungu awaponye walio wagonjwa.
This is a month of prayer. And the prayer that we have is a prayer of pleading with God to heal the sick.
Wakipona sisi tukiwaombea, wenda tutajiinua, lakini tumwambie Mungu, ni saa yako ya kutenda, ni saa yako ya kutenda, ni saa yako ya kufungua, ni saa yako ya kubariki, ni saa yako ya kuinua huduma yako.
When they get healed through our prayer, maybe we might exalt ourselves. But let us tell God that it's time for you to work. It's time for you to work. It is time for you to set free. It is time for you to bless. It is time for you to exalt your work.
Pasiwe mwanadamu atajitapa.
No man should speak of himself.
Tumwambie Bwana atende.
Let us tell God to work.
Ndiyo maana tumeshika mafungo haya.
That is why we're fasting.
Tuombe Mungu atuletee uamsho.
Let us tell God to bring revival.
Watu
People,
hawana shukrani.
they lack thanksgiving, or they're not grateful.
Mungu amenipa kibali siku moja
God gave me grace one day on the phone.
kwenye simu, nikaombea mtu, alikuwa mtoto yuko ndani vyuma vya kupumua.
I prayed for a person. It was a child. They were on life support.
Ni mambo imefanyika hapa Virginia
These things happened in Virginia
kwa uchungu mwingi.
with a lot of sorrow.
Mimi nina uchungu, mimi nina huzuni na mateso ya mtu mwingine kuliko ninavyosikia uchungu mimi mwenyewe.
I have sorrow. I have pain when another person is suffering than I feel for myself.
Ukinitafuta kwa simu tukaweza kufanikiwa
If you look for me through the phone and were successful
kupata muda mzuri wa maombi, ninakwambia hivi, umenitafuta, kuna kile unahitaji Mungu akutendee, sio mimi.
to have a good time to pray, I'm telling you this. If you look for me, there's something you want God to do for you. It's not I.
Umechaji simu vizuri,
Did you charge your phone well?
umeweka chungu kwenye jiko.
Did you put your pot on the stove?
Namwambia kama una chungu kwenye jiko, zimisha.
I tell you, if you have the pot on the stove, turn it off.
Tunataka kuomba Mungu.
We're about to pray to God.
Ninaomba mara ya kwanza, ninakuuliza hivi, tulikuwa tunaomba, ndani ya mwili wako umesikia nini?
I prayed the first time. I ask you, as we were praying, did you feel anything in your body?
Sababu sijafika ile level ya Mungu, niko ninaomba, Mungu anapasua, ananionyesha.
Because I'm not at the level yet where I pray and God shows me.
Ninaweza enda usingizi na anachanganya hata maombi.
I might see things in my vision.
Mungu hajafungua hivyo.
God has not opened doors.
Tunaomba mara ya pili.
We pray for the second time.
Nimesikia kamshale kametoka hapa kameenda hapa.
You see, I feel like there's something from my ribs. It's moving from one place to another.
Tunaomba mara ya pili, nihakikishe kale kamshale kametoweka.
We pray for the third time to make sure that we get rid of whatever we're feeling.
Huo ndio huzuni ninao, na ninasema hivi, tunapokufanikisha au tunapofanikisha huyu muda, sijue tutaupokea tena.
That's the sorrow I have. And I say this, when we're successful, when we succeed with the time we have, I don't know if we'll have that time again.
Kwa hiyo ninahakikisha tunaomba mpaka unasema.
And so I make sure that we pray until you breathe.
Siku zimepita, mtu mmoja alipewa namba zangu na watu wengine, alikuwa hazai.
A few days ago, a person was given my number. They were not able to give birth.
Baada ya kuomba akazaa.
After praying, They gave birth.
Akachunga namba.
They kept my number.
Yule mke akiumwa
When she gets sick, she calls.
napiga simu. Sasa imefika wamenunua shamba huko Bujumbura.
It gets to a point where they bought a farm in Bujumbura.
Walipokuwa kwenye shamba yao, yule mama akapata mishale,
When they were at their farm, the mother received some,
akawa hoi.
they got ill.
Yule baba akanitafuta, kaniambia mke wangu ni mgonjwa na yuko hoi.
And the father looked for me. He said, my wife is ill and she's not well. She's unconscious.
Nikamwambia yuko wapi?
I said, where is she?
Napendaga mtu tuongee mimi na yeye.
I like speaking to a person.
Tukaomba, tukaomba, tukaomba.
We prayed and we prayed. We prayed.
Alikuwa ameshahama hata kiwanja chake.
She had moved from where she used to be.
Tuliomba ya kutosha,
We prayed enough.
na ikafika akaamka kwenye kitanda, yeye ni mzima na akarudi kwa nyumba yake.
It reached a point where she woke up. She woke up alive and she went back into her home.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sifa ni kwa nani?
Who does the glory belong to?
Sifa ni za nani?
The glory belongs to God.
Sisi ni vyombo tu.
We are just instruments.
Huyo mtoto nilimwombea, nikamwombea, nikamwambia mama yake, Pastor Innocent anaweza jua hizi habari.
I prayed for that child. I prayed for the child that was on life support. I said to the mother, I think Pastor Innocent knows of this story.
Dokta akiingia unijulishe.
When the doctor comes in, let me know.
Dokta akitoka unijulishe.
When he leaves, let me know.
Dokta walikuwa wanaingia sababu ule mtoto alikuwa mahututi.
The doctors would come in because that child was on their deathbed.
Mashine ilikuwa inapiga, unaisikia mpaka kwa sauti.
You could hear the machine.
Gisi tulienda tunaomba, ndivyo ile sauti ya mashine ilienda inapunguka, nende inapunguka, mpaka yule mtoto kwa ule ule muda akapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
As we kept on praying, it's how the machine reduced. It reduced. It got to the point where on that time, he received healing in the name of Jesus.
Lakini cha kushangaza,
But what's surprising
yule mama aliyokuwa anaguza yule mtoto
is that the mother who had the child, she started to say, Pastor Josephat, is he insane?
kaanza kusema, Pastor Josephat amechanganyikiwa ama anaomba hamalizi.
Or he prays without finishing?
Sasa akajisahau, tulikuwa tunaongea naye, alafu akasahau kuzima simu,
She forgot. I was talking to her. She forgot to hang up the phone.
iko na taarifu watu wengine wa familia yake.
She was telling other people, her family members.
Nikasikia nikasema, kibaya gani nimetenda?
I heard what she was saying. I said, what did I do wrong?
Tumeomba na yeye, mtoto amepona.
We prayed together. Now the child is healed.
Sasa kosa ambayo nimeifanya ni nini?
What did I do wrong?
Nikasikia moyo unaumia.
My heart was broken.
Nikasikia kujitoa kwa bure, ninaomba Mungu wa mbinguni anatenda,
Giving myself for free. I pray to my Heavenly Father, and He does miracles.
nimetenda kosa.
Did I do anything wrong?
Nikakaa kimya.
I stayed quiet.
Baada ya siku alijua kwamba ameongea yale mambo, simu iko wazi, nimeyasikia, naye akapatwa na woga.
After days, she realized that the things that she said, she forgot to hang up the phone, and I heard everything, and she got scared.
Baadaye akanitafuta, tukatengeneza.
Then she looked for me. We fixed things.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Wakawa rafiki,
We became friends.
pakaingia shida fulani, lakini kile kitendo Mungu alichotenda kikanitetea.
And then we faced some challenges. But the miracle that God had did, it defended me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutende wema bila faida na Mungu atatulipa.
Let us do good without benefits, and God will repay us.
Ni mambo mengi tukianza kuhesabu,
It's a lot of things if we start counting.
ni mambo mengi mnaweza mkachoka na itaonekana ni majivuno.
It's a lot of things you might get tired. And it might look like we're arrogant.
Nataka kukwambia, unaweza kuishi na mtu usimjue, usimjue, lakini ipo siku utamjua.
But what I'm trying to say to you is that you might live with a person, but you won't know them. You might not know the person, but there's a day where you will know them.
Kwa hii madhabahu,
On this pulpit,
kila anayekuja kwa madhabahu haya
anybody that comes on this pulpit,
si mtu wa kuchezea.
it's not a person to be played with.
Pasa aliombea mtu wa kansa na akapona.
The pastor prayed for a person with cancer.
Alimwombea tu kwa imani, akaondoka zake na mtu akapona.
He prayed for them and they were healed with faith. That person went away and the person was healed.
Akasikia watu wako naongea, ule ndo aliombea yule mtu.
And he heard people saying, he's the one who prayed for the person.
Hapa tuna vigogo hapa.
We have people here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa tuna watumishi, hakuna wa kudharau.
We have servants of God here. We shouldn't look down on anyone.
Ukiinua katoto kadogo, mambo ni moto.
If you exalt a child, there's fire everywhere.
Tusijidharau.
We shouldn't look down on ourselves.
Bwana anataka kutenda kitu kipya kwa huduma hii ya Richmond.
God wants to do something new to this ministry in Richmond.
Hezekia alivyosikilizwa na Mungu, akaongezwa miaka ya kuishi.
When Hezekiah heard, when God heard him, the challenges that you're facing, the challenges in your family,
Hiyo shida yako, hiyo shida ya familia yako, mwambie huyu aliyemsaidia Hezekia, na wewe
tell the one that helped He will help you too.
Bado Bwana angali kwenye kazi.
God is still at work.
Tumesikia kwa mstari wa 10 jinsi amelia, siku zangu zimepunguzwa na kadhalika, lakini Bwana akamwongeza siku za kuishi.
We heard that on verse 10, how he cried out, my days were reduced, and etc. But God gave him more days.
Waliopunguza maisha yako, waliopunguza maisha yako, waone Yesu Kristo.
Those that reduced your days, those that reduced your life in the name of Jesus.
Ni wakati tunaenda kuomba.
It is time we're going to pray.
Karibu mpendwa, tuombe.
Welcome, beloved, so we can pray.
Leo hatuendi kwa dhambi, leo tunaenda na vita.
We're not going to pray for sin, but we're gonna fight.
Tutafanya maombi ya sala ya toba tu, na Mungu ataenda kushusha mlima ulio mbele zako.
We're gonna repent, and then God will destroy the mountain that's before you.
Tutaanza na wale walio na wagonjwa ambao wako mbali, na kama inawezekana, kama una picha ya huyo mtu, taleta hiyo picha.
We're going to start with those who have sick people, those who are far. And if it's possible, if you have that person's picture, you bring that picture.
Naomba mjakazi wa Bwana, kazi inakolea.
I'll ask the servant of God
Uko mkonje mama?
that the work has started.
Uko kwenye zamu naona. Acha Bwana akwambie mengi.
She's on her watch. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndoa yako kama ina matatizo,
If your marriage is facing challenges, we're going to pray with you.
tutaomba na wewe. Familia yenu kama kuna matatizo, tutaenda kuomba na wewe.
Your family, if there's challenges, we're going to pray with you.
Tuanze na wagonjwa.
Let us start with this.
Labda una magonjwa yaliyokutesa kwa muda mrefu, mengine ya aibu.
Maybe you're sick and you've been struggling for a long time. Some, it's a shameful thing to say.
Leo ni wakati wako.
Today is your time.
Watumishi wa Mungu wapakaliwa mafuta na Bwana, wajakazi wa Mungu, ukijisikia huru, njoo tufanye kazi ya Bwana.
Servants of God, the anointed ones by God, the servants of God, if you feel free, welcome so we can do the work of God.
Yewote wale wana ndugu zao wako mahututi huko,
Those who have their relatives on their deathbeds,
ndio tunataka tuanze nao.
we're going to start with them.
Kama una picha ya huyo mtu,
If you have that person's picture, bring the picture so we can pray for the picture.
leta hiyo picha tuiombee, na Mungu atamuonekania huyo mtu.
And God heal them.
Pita yote juu na chini. Baadaye pia wenye wanaleta mahitaji ya watu wengine kwanza.
These days,
Nikiwa kwenye usingizi, nimeona watu wagonjwa walikuwa wawili.
when I'm in my sleep, I saw sick people. It was two of them.
Ninapoenda kuwaombea,
Every time I tried praying for them,
nikaona watu wengine wananikataza, usiwatendee, usiwaombee, usiwaombee.
I saw that there was other people who were telling me not to pray for them.
Nikagundua kwamba nyuma yako kuna watu wanaosimama na mateso yako.
Then I came to realize that behind all of that, behind your sorrows, someone behind you,
Kuna mkono wa mtu nyuma yako. Kuna mkono wa mtu nyuma yako.
someone's hand behind your sorrows.
Kwa hiyo nitaenda kuomba na wewe.
Therefore, I'm going to pray with you.
Nitaenda kuomba juu ya ule mkono unaoinuka juu yako.
I'm going to pray against the hand causing sorrows in your life.
Ule mkono ule hautaki ufunguliwe.
That hand that does not want you to be set free.
Unafunguliwa hapa, unaporudi nyumbani mnarudi kwa yale yale.
You shall be set When you set free and you go back home, and then you go back into the same thing.
Huo mkono tutaukata.
We're going to break that hand.
Huo mkono unaoinuka tutaukata.
We're going to cut off that hand so children of God may be free.
Watoto wa Mungu wawe huru. Pambio moja.
Shetani
Ni aogopa sana jina lake Yesu.
katika vita juu ya dhambi na kutia
Dhambi yake jina linalopita yote.
Kwenye ukuta tunaomba pasta
That same way that Ezekiel faced the wall and he cried.
akalia. Pasta atusaidie tumlilie Mungu kidogo.
We're going to ask our pastor to help us so we can cry to God.
Nitaomba uinue moyo wako mbele za Bwana
Haleluya.
kwa muda huu tujipatanishe naye,
Ndio.
kwa kuwa ni yeye mwenyewe anataka kupigana vita hivi.
Haleluya.
Paulo akasema vita vyetu si vya mwili, bali vita vyetu ni vya roho, lakini vinavyoangusha ngome,
Haleluya.
Amen.
vinavyoangusha kila wazo lote linaloinuka kinyume na wazo la Bwana juu ya maisha yako. Huyo ni Paulo kwa anasema katika Wakorintho 10. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana tujipatanishe na yeye. Kila mmoja mahali yuko atasema, e Bwana Yesu,
E Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako vile nilivyo,
ninakuja mbele zako vile nilivyo,
maana kwako kuna rehema,
maana kwako kuna rehema, kwako kuna upendo,
kwako kuna upendo, kwako kuna kusamehewa, kwako kuna kusafishwa kila uovu wa kila aina,
kwako kuna samehewa, kwako kuna kusafishwa kila uovu.
Nirehemu kila aina ya uovu ambao nimeupitia,
Nirehemu kila aina ya uovu niliyoupitia
kwa udhaifu wangu wa mwili ninaoutembelea,
na udhaifu wa mwili wangu ninaotembelea.
kwa damu yako unitakase tena unioshe,
Kwa damu yako unitakase tena unioshe,
nikubaliwe machoni pako katika mchana wa leo.
nikubaliwe machoni pako kwa mchana wa leo.
Univike nguvu na uwezo katika vita hivi ambavyo ninaenda kupambana,
Univike nguvu na uwezo katika vita hivi ninavyoenda kupambana,
maana umesema ni wewe mwenyewe unayetenda kazi ndani yetu.
sababu umesema ni wewe unayetenda kazi ndani yetu.
Nisimame na watesi wangu,
Simama na watesi wangu,
pigana nao wanaopigana nami,
pigana nao wanaopigana nami,
shauri lao lifanye kuwa bure,
shauri lao lifanye kuwa bure,
pango yao yote uipangue,
mipango yao yote uipangue,
na hata silaha zao zote zisifanikiwe.
silaha zao zote zisifanikiwe.
Maneno yote waliyozungumza juu yangu,
Maneno yote waliyozungumza juu yangu,
kama vile imeandikwa na maneno ya kinywa chao utayafanya kuwa bure. Bwana uyafanye kuwa bure,
kama ilivyoandikwa na midomo yao uyafanye kuwa bure,
pasiwe na lile neno la waliolisema litakalofanikiwa.
pasiwe na neno walilolisema litakalofanikiwa.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo.
twende katika maombi.
Tunaenda katika maombi.
Bwana, tuko mbele zako katika mchana wa leo.
Haleluya. Ndiyo Mungu wetu mtakatifu.
Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka na mwenye nguvu zote.
Asante Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hakuna lile jambo lililo gumu machoni pako, hakuna lile jambo linaloshindikana machoni pako.
Baba, pokea mahitaji ya mtoto wako mbele zako. Yuko mbele zako, yuko mbele zako akileta mahitaji yake pia na mahitaji ya familia.
Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Bwana, unalijua taifa hili kuliko
Kwa jina la Yesu Baba, ulivyomsikia Hezekia aliyekuwa amekatiwa siku za kuishi, amepunguza siku za kuishi, aongezewe siku za kuishi kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Bwana, imeandikwa taifa wanalilia. Bwana, wewe unajua. Kwa jina
Mahitaji ya watoto wako. Ona mama huyu ameinua mahitaji ya familia yake, walio wagonjwa wapone. Tunakataa pepo ya mauti, tunakataa mikosi na balaa, tunakataa mauti, tunakataa vile anavyoinuka ibilisi kama mwanadamu wanaonyosha mkono juu ya familia hii, tunakata mkono wa wachawi, tunakata mkono wa maadui wote wanaoinuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Onekana Baba, kwa jina la Yesu, mtoto wako mbele zako anainuka Baba, kuleta mahitaji yake yote. Wewe ni Mungu unayesikia maombi ya kila mmoja kwa jina la Yesu. Vifungo vyote toweka, vifungo vyote toweka, magonjwa yote toweka ndani ya familia, mateso yote, vita yote tunakomboa kwa jina la Yesu. Baba, fungua, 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 fungua kwa jina la Yesu. Napiga shetani na wachawi, nguvu za giza zishindwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, uishie mahali pa kuinuka. Naleta mjakazi wako mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, uko Mungu uliyesema umetupa mamlaka, kila anayesimama kupambana na watoto wako washindwe. Nguvu za giza, nguvu za familia, pepo za mauti, shindwa na uregee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Nguvu za giza zitoweke, mambo yako yafanikiwe, mipango yote inayoleta utukufu kwa Bwana ifanikiwe. Fanikiwa, fanikiwa, mikosi na balaa ondoka, mikosi na balaa ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaondoa pepo ya mauti ndani ya familia hii, kila mwezi, kila miezi mbili, magonjwa, mateso, kwa jina la Yesu tunafungua. Asante Yesu, asante Mfalme, uko Mungu, uko Baba, uko Jehova, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunazikomboa nafsi zao kwa jina la Yesu, kwa zilikuwa zilifungwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Asante Mungu, asante Jehova, haleluya. Ndiyo Baba, ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu. Karibu Baba, karibu Jehova, karibu Mfalme, karibu Mtakatifu. Onekana Baba, asionekane mwanadamu, bali aonekane wewe Mungu mkubwa, aonekane wewe Mungu mkubwa ndani ya huduma, ndani ya huduma, katika mahitaji ya watoto wako.
Hiyo magonjwa ya ukoo kwa jina la Yesu, tunaivunja kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa ya ukoo tunaivunja kwa jina la Yesu.
Acha nguvu zako kama umeme, acha nguvu zako kama umeme, acha nguvu zako, acha uwezo wako Baba.
Na ipilipiki wako haibapitishia muda kwa jina la Yesu, ipilipitia muda kwa jina la Yesu, ipilipitia uchafu kwa jina la Yesu, nalipokea kamili kwa jina la Yesu.
Haleluya! Tembea, tembea mahali hapa, gusa kila mmoja, hata walio mbali, hata walio karibu, waone mkono wako. Ponya wagonjwa, fungua walio wagonjwa, walio na mateso tumboni, walio na mateso tumboni, walio na mateso ya tumbo, walio na mateso ya tumbo, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Tunavunja, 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 tunayatambua hayo maneno walisema juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Hatutaingia, tumesema juu ya maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mateso ya tumbo, mateso ya tumbo, mateso ya tumbo, mateso ya tumbo, ondoka, ondoka, ondoka sasa hivi, sasa hivi, ondoka, ondoka.
Wale walisema watapata kupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mateso ya tumbo, mateso ya tumbo, mateso ya tumbo, mateso ya tumbo, mateso ya damu, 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 mizimu, mapepo, shindwa na ulegee.
Wale walisema hamutakufa kuumwa, hamutakufa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Freemason, Antikristo, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Kila kilipindua kiwarudie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pepo inayochukua watoto wa Mungu, oh, ndani ya tumbo, pokea uponyaji ndani ya tumbo yako, pokea, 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 pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu za Bwana kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, asante kwa na ukoo
Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Mateso yote chini, mateso yote chini, mateso yote chini.
kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Yote yalisaidiwa kwenye ulimwengu wa uchawi wanaokuwaka kwa jina la Yesu, tunasambaratisha, tunachoma, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Mungu, asante Mfalme. Tunaenda kukata, tunaenda kukata wanaoinuka kwa ajili ya kupambana na watoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Onekana Baba, wanaoinuka kupambana na kanisa lako kwa jina la Yesu washinde na kuregea.
Mikataba yote ilisainiwa ya tunaivunja, tunaivunja kwa jina la Yesu,
Baba, siku moja walete mahali hapa washuhudie kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Yatupata yote
Tenda maajabu, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza, walio mbali na walio karibu, pokea miujiza, pokea kufunguliwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
maisha yao leo mpaka kwa jina la Yesu, jina la Yesu, mpaka hiyo
Mikoshi na balaa, mikoshi na balaa, Asante Mfalme, asante Mtakatifu, kwa kuwa uko Mungu, kwa kuwa unatupenda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndagushimiye kumva amasengesho yacu, turagushimiye Bwana ukoze amasengesho
Oh, haleluya! Wanaoteseka waone furaha, waone furaha, maana umetuletea furaha, maana umetuletea furaha.
turagushimiye kuko
Badala ya huzuni, badala ya huzuni, badala ya huzuni, badala ya huzuni, acha furaha ijengwe upya, acha furaha ijengwe upya, acha furaha ijengwe upya.
turagushimiye kuko ukoze mu buzima bwacu. Mana, turagushimiye kuko Mana, turagushimiye
Pepo ya huzuni, pepo ya huzuni, pepo ya mala, pepo ya mikosi, toweka, toweka, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea nguvu za Mungu.
Mana, turagushimiye jina la Yesu. Mana, turagushimiye,
Haleluya, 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 haleluya.
Turagushimiye Yesu, ndagushimiye kuko
Mungu yuko, Mungu yuko. Hey, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, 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 funguliwa, funguliwa, funguliwa.
ndagushimiye kuko Yesu kuko Mana, jina la Yesu, ndagushimiye kuko uri Mana, ndagushimiye kuko ungiriye neza, ndagushimiye
Bwana yuko natenda, Baba yuko natenda, Mungu yuko natenda. Kila mgonjwa, kila mgonjwa, kila mgonjwa aliye hapa, kila mgonjwa, kila mgonjwa, weka mkono mahali unauma, mahali unauma, weka mkono mahali unauma. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea uponyaji, pokea amani, pokea furaha siku ya leo, pokea furaha siku ya leo kwa jina la Yesu.
Urakoze Mana, urakoze Yesu, ndabyakiriye mu izina rya Yesu, ndakiriye, ndakiriye, ndakiriye Mana, ndagushimiye Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya! Acha Mungu akuinue.
Ndabyakiriye mu izina rya Yesu Kristo, ndabyakiriye mu izina rya Yesu Kristo, ndakiriye mu izina rya Yesu Kristo, ndakiriye mu izina rya Yesu Kristo.
Waliokuzamisha waone unainuka, waone unainuka katika huduma ya Mungu, waone unainuka, waone unainuka, waone unainuka, waone unainuka kwa jina la Yesu.
Urakoze Mana, urakoze Yesu, twakiriye mu izina rya Yesu Kristo, twakiriye mu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya! Ndiyo Baba, asante kwa wema wako, asante kwa kazi yote umetenda. Sifa zikurudilie Baba, sifa zikurudilie Baba, sifa zikurudilie Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Urakoze Yesu, urakoze Data, urakoze Mana, urakoze Yesu, urakoze Nyiringabo, urakoze mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti urakoze urakoze, urakoze Nyiringabo, Yesu.
Tunakataa pepo ya kisasi, tunakataa pepo ya kisasi. Ninapiga pepo ya kisasi, ninapiga pepo ya kisasi, ninapiga pepo ya kisasi, ninapiga pepo ya kisasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya! Walioonewa, Baba we mtetezi kwa maisha yao.
Ndagushimiye kuko ubohoye Yesu Kristo, ndagushimiye kuko wabohoye ubwoko bwawe Mana, kandi ugiriye neza Yesu Kristo.
Haleluya! Asante Yesu.
Turagushimiye kuko uri kumwe natwe Yesu, turagushimiye kuko wumvishe amasengesho yacu, turagushimiye kuko Mana utubohoye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya! Asante Yesu. Haleluya! Uko Mungu, uko Baba, uko Jehova.
Turagushimiye Mana, icyubahiro cyawe iteka ryose Yesu Kristo.
Asante Yesu. Ambao ni wagonjwa wao wenyewe, wale ni wagonjwa wao wenyewe wakuje. Abagwaye bene bonyene mshike hano. Wale ni wagonjwa wao binafsi. Tulikuwa na mahitaji ya walio mbali. Karibu kama wewe ni mgonjwa, kama una mateso mengine, kama unahitaji lingine tofauti, njoo uweze kufanyiwa maombi. Leo Bwana yuko hapa kutenda kazi. Hatuwezi kushinda na njaa kwa bure, lazima tuone mkono wa Bwana. Acha tuombe. Mtumishi Mderwa, inua kwa mahitaji mbalimbali, inua kwa mahitaji mbalimbali
Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu,
Tuombe. Wa milele Mungu wetu,
asante Bwana.
taifa inasogea tena mbele zako, sababu wewe ni Mungu ambaye tunatumainia, Mungu ambaye ni wa tofauti, Mungu ambaye ni muumbaji, Mungu ambaye anayeishi na kutawala.
kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto pona. Baba wa mbingu akuponye, Baba wa mbingu akuponye, Baba wa mbingu akuponye. Aliyemponya Hezekia, aliyewaponya wengine, pona kwa jina la Yesu.
Watoto wako wanakuja tena ndani ya hekalu,
Magonjwa ya kuambukizwa toweka, mafua kwa
Tunahitaji
wanakuja na mahitaji,
jina la Yesu, homa Baba,
tunahitaji
hawakupokea
hewa mbaya
uponyaji wa jina la Yesu,
gesi sababu ni
tunayopumua kwa
katika
sehemu ya
jina la Yesu,
jina la Yesu.
sumbuko,
hewa mbaya iliyochafuka
Maumivu ya mwili
mzigo mzito
watoto
yanayosumbua
aje kwako, e Bwana, ukapumzishe.
wanayopumua na kuambukiza magonjwa katika hewa, wapone
Hao wanaelewa, hao
katika jina la Yesu Kristo.
magonjwa yote ipone, hata kama
Kuwa
wanasogelea
mambo ya familia
na
uwepo yako sasa.
tunafungua na kumweka huru kwa jina la Yesu.
Hawakusikia kitu,
jina la Yesu.
Baba, na mbele
Kila
hawakusinyama, Inaingia na inaisha vile ilivyoingia na ndivyo inaenda, inakuwa kama inapeperuka, kunakuwa kama hewa ambayo inaichukua.
Asante Mungu, asante Mfalme, uko Mungu, uko Baba, uko Jehova, unatupenda, unatujali Baba, hudumia Baba, hudumia watoto wako Baba, hudumia watoto wako kwa jina la Yesu.
Tunakuomba Bwana, milango ya kuzimu, milango hiyo ya giza, milango ya kupotesha, milango hiyo ya kuendesha vilivyoingia nyumbani mwao, vilivyoingia mikononi mwao, vilivyoingia katika maakaunti, Baba, viende vikapeperuka tangu sasa, tangu sasa, kwa jina ambayo iko zaidi ya majina yote, jina ambayo inainuliwa, jina ambayo inatawala, jina ambayo inaumba, jina ambayo inatengeneza, jina ambayo inaleta vilikuwa vikuwepo, ni jina la Yesu Kristo.
Walio wagonjwa wapone, walio na mahitaji mbalimbali, mahitaji ya ndoa, mahitaji ya asili, Baba waone, waone Baba, ukiwaonekania, ukitenda, ukijidhihirisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba onekana, Baba tenda, Baba ponya, Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua waliofungwa, waliofungwa wafunguliwe, waliofungwa wafunguliwe, waliofungwa wafunguliwe, walioonewa, walioonewa watetee, waliofungwa minyororo chini, minyororo chini, minyororo ya kuzimu chini, minyororo ya chini, minyororo ya kuzimu chini, waliofungwa mateka wachawi, waliofungwa kwa jina la Yesu.
Litende ligeuze, libadilishe, liumbe upya kwa jina la Yesu. Vyote ambavyo vilikuwa vinainuka magonjwa, tii jina la Yesu.
Baba, tunaharibu masheni yote chini, masheni yote kwa jina la Yesu.
Tulia na uende, tulia na uhame, tulia na kuondoka.
Tunasema Baba, onekana Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Vifungo ambavyo vilifunga jamaa, vilivyotumwa na watu, vifungo vyenye kutoka kumikono ya watu, vifungo vyenye kutoka kumahitaji ya watu, kwa chuki, kwa wivu,
Asante. Haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibu, tunachoma, tunaangamiza, tunaangamiza, tunaangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
tunasema kwa jina la Yesu, vifungo viondoke.
Choma, angamiza, choma, angamiza, choma, angamiza, choma, angamiza mishale ya wachawi, mishale ya wachawi, mishale ya kuzimu,
Maisha ya watoto wa Mungu ifunguliwe, yote wanaogusa iendelee kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana,
Jina la Yesu.
mishale ya Freemason, mishale ya Antikristo, tunaharibu, tunachoma, tunakata kwa jina la Yesu.
maana wewe ni wawezi, maana wewe ni wa mamlaka. Njia ambazo zilikuwa zinafungwa, kuna wale ambao wanahitajika waende mbele,
Mateso yote, mateso
Jina la Yesu.
lakini wamekutanana na vibambazi
yote, mateso yote, mateso kutoka
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kama vile Yeriko ilivyoanguka.
kwa Antikristo nje zote za shetani, tunabomoa, tunabomoa, tunaharibu, tunakanyaga kuzimu iharibikiwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, vibambazi ambavyo vilikuwa vimejengwa na ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa madawa, tunaviangusha
Haleluya.
Uko Mungu,
kwa jina la Yesu.
Haleluya.
uko Baba,
Maisha ya watoto wa Mungu iende
Haleluya.
uko Jehova,
mbele.
Haleluya.
unatupenda, onekana Baba
Vibambazi ambavyo vilikuwa vinazuia watoto wa Mungu
Haleluya.
kwa
wa Kristo kuendelea, wanapotembea wamekutanana na vibambazi, maisha haigeuke, inakuwa yale yale, ina stagnate.
Amen. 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 Asante Yesu.
Sasa hapa sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kama vile Yeriko alipoanguka,
haleluya, kwa
Amen.
tunaangusha vibambazi kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuta za
Amina.
Na hatua
Yeriko, kuta za Yeriko chini, kuta
Jina la Yesu Kristo.
zionekane tangu sasa.
za Yeriko chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waliopanga masafari waone wanasafiri, waliopanga kuoana, kufanya
Kwa jina la Yesu Kristo, nafunga
Uko Mungu,
ndoa,
zote za
uko
ndoa
mashetani
Baba,
wasione
kwa
uko Jehova,
wamezifanya kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo.
unatupenda Jehova.
Kila nguvu zote za giza,
Haleluya,
Wanaotumika
mipango yote ya wachawi walozi, kwa jina la
haleluya, asante. Haleluya.
waone faida ya kazi
Yesu Kristo,
Baba, tunaleta
wanaoitumikia.
kwa ajili ya maisha yetu.
Mikono iliyofungwa
wale
Baba, acha utuache Mungu
na kutobolewa,
ambao
Yesu,
kyote
tunainua
acha ufungue maisha
kinapoingia
mahitaji yao,
yetu,
kinaanguka.
tunainua mikononi
vile vyote
Mikono hiyo
mwako kwa
vinavyofunga maisha yetu,
tunaisimamisha
jina la Yesu.
vile vyote vinavyofunga maisha yetu, acha vifunguliwe kwa jina la Yesu
na ichukue
Haleluya,
Kristo wa Nazareti.
mikono ya watasa, ichukue watoto
Tenda sasa Bwana,
kwa jina
kwa
kwa jina la
la Yesu,
jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo wa Nazareti. Tenda Papa, onekana na ujidhihirishe kwa
Mikono ya wamasikini iguswe pesa
kwa
jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
jina la Yesu Kristo. Je reçois au nom de Jésus-Christ.
Mili ambazo ni dhaifu zipokee nguvu kwa
Je reçois au nom de
kwa
jina.
Jésus.
jina la Yesu, kwa jina.
Akili ambazo hazitulie
Je reçois au nom de Jésus-Christ.
Haleluya, asante Yesu,
zitulie kwa jina la Yesu Kristo.
Je reçois au nom de Jésus-Christ. Je reçois au nom de Jésus-Christ.
Ndoa ambazo zinababaika,
Je reçois au nom de Jésus-Christ de Nazareth.
asante Yesu,
wanaume wanaishiwa nguvu za ndoa,
Yes, Lord.
asante
Je reçois au nom de Jésus.
tunaombea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea,
Asante Bwana majeshi. Asante kwa
pokea
kwa
jina.
kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Wanawake ambao wako si
Amen.
asante
vizazi ambavyo vilikuwa vimefungwa vifunguliwe
Je reçois au nom de Jésus.
kwa
kwa jina la Yesu Kristo,
Je reçois au nom de Jésus-Christ de Nazareth.
jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Je reçois au nom de Jésus-Christ de Nazareth.
Huduma za makazi, makanisa ambazo hazikomae, shetani amefunga, watu hawaje kwa Mungu,
Asante Yesu. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu,
Amina Yesu.
zifunguliwe,
kwa jina la Yesu,
Je reçois au nom de Jésus.
zifunguliwe
kwa
Je reçois au nom de
kwa
jina la Yesu,
Jésus.
jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Je reçois au nom de Jésus.
Mitume walipohubiri Injili,
Asante Bwana.
Haleluya, asante Yesu.
siku moja watu 5,000 wanaokoka wanamfuata Bwana,
Haleluya, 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 haleluya,
Amina.
na Injili inakomea
haleluya. Asante Yesu,
Amina.
kwa jina la Yesu Kristo.
asante Yesu.
Amina.
Haleluya,
Amina.
Uwepo na nguvu za Mungu
asante Yesu, asante Yesu.
Amina. Amina.
Baba, tuma malaika, tuma
zitawanyika na kusambaa,
Asante Yesu. Asante Bwana.
malaika, tuma malaika, acha malaika wako Atembee tembee, macho malaika wako
watu wafunguliwe na wakuje
Asante Yesu.
atembee tembee, kuwagusa wote walio na mahitaji ya siri, walio na mahitaji ndani ya mioyo yao, walio na umaskini, walio na njaa
Baba yupo mwema. Nani Mungu aliye kama na wewe? Bwana wa nyakati na majira.
Onekana Bwana.
washibishe kwa
Yesu,
Asante Bwana unaweza.
jina la Yesu. Oh, haleluya!
uliotenda jana
Kwa
Asante Yesu.
hakuna kinaweza kukuzuiza
jina la Yesu, mikosi
Asante Bwana
kutenda leo, sababu wewe Bwana,
na balaa vyote viondokee watoto wako.
Unatosha.
Onekana.
sababu wewe mfalme,
Haleluya,
Hakuna Mungu aliye
wewe Mungu, zaidi yako hakuna mwingine.
asante. Haleluya, haleluya.
Asante Yesu.
Unapofungua hakuna wa kufunga, unapofunga hakuna wa kufungua,
Kwa nini?
Amena.
Haleluya.
unaposema hakuna anaweza zuia.
Amena.
Nani Mungu kama na wewe?
Haleluya. Asante Yesu.
Tuko na sifa na furaha kuwa watoto wako.
Asante Bwana. Unatosha na unenea.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote.
Asante Bwana, kwa jina la Yesu.
Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, Yesu mwambie, mwambie Yesu, Yesu mwambie anaweza yote.
Atakushindia Yesu mwambie.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki. Amen. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu atubariki kwa hayo yote ambayo amezungumza nasi.
God bless us for everything that has spoken to us about.
Amen.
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 Bwana, tulitukuza jina lako, tunasema tena asante. Bwana, mgawie tena ili siku nyingine Bwana aweze kuhudumia taifa lako. Baba, twashukuru mengi Bwana umeyatenda siku ya leo. Acha nishukuru vile vile Bwana kwa ajili ya watoto wako, maana neno lako linatuambia wazi kwamba sisi ambao tunaamini Yesu, maneno yako, lolote takaloomba Bwana kwa jina lako, Baba wa mbingu atatupatia. Nasi tuamini Bwana umetenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha Bwana uponyaji huu utoke na watoto wako mahali hapa na mahali kote watakapokwenda, siku zote watakapoishi nyumbani kwao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na neno tulilolipokea Bwana likae ndani yetu, litusaidie tena Bwana tupate kulicheua maradufu Yesu Bwana, tukitafakari ukuu wako. Ni katika pendo la Yesu Kristo wa Nazareti aliyeitwa omba. Amen. Amena. Mungu ambariki mtumishi wake, kwa kuwa neno linakuja kwa wakati. Lisingalikuwa kwa wakati, tusingaliona watu wamejaa hapa, lakini kwa sababu watu wako kwenye nyakati hizo, Mungu aliona vema aweze kuokoa taifa lake. Amena. Na uamini kwamba Yesu yuko hapa ametenda. Amen, amen. Lipo jambo mchungaji ameongea, amesema tuna nguvu, Mungu ametupa mamlaka. Amen. Sisi ni watumishi wenu, lakini msipotutumikisha hatutatumika. Amen. Na hizo nguvu zinakuja wakati tunatumika. Amen. Mungu anaziweka ndani yetu, lakini tusipofanya kazi haziwezi kudhihirishwa kwenu. Amen.
Mungu Baba yetu, tunakushukuru tena kwa siku ya leo. Taifa ilisogea muwepo yako, ni kwa neema yako tu. Ni wewe ndio uliowalinda, wakaenda kazini, wanarudia. Mashughuli ilikuwa nyingi, na leo wanafanyikiwa kusogelea tena muwepo yako, na baraka zako zinamwangika kwao kwa utele kwa njia za kuacha. Tunasema asante kwa hatua hii ya maombi ambayo inaendelea. Jina lako litukuzwe. Na waliotutangulia walipoomba, Bwana uliwajibu.
Usiache programu hii ya maombi Bwana kupita bure. Yoyote atakayeshimama Bwana na kukuomba na kukuita, Baba, fungua milango ya maisha yake. Sauti ya kila mmoja itakapokuita, Baba, masikio yako yamusikie. Usiku kama vile mchana, kazini kama vile barabarani. Bwana, sikia maombi ya watoto wako, mahitaji yao wanapokuita, usinyamaze kimya, sababu wanakutumainia kama vile neno lako tunalolifundisha kwao, wanakutaka kukuona ukibadili maisha yao. Tunakushukuru kwa siku ya leo na yote ambayo imetendeka nyumbani mwako. Asante Baba. Tutakutawanyika, tunaomba mkono wako Bwana uende pamoja na kila mmoja. Wiki iwe ya baraka, watoto yako mahali watakapoingia, neema yako wasindikize, milango ifunguliwe mbele yao. Ulifungua milango ya gereza kuonesha kama haiko funguo tu ndio naweza fungua. Uwezo yako, uwepo yako ina mamlaka ya kufungua njia mahali ambapo mwanadamu hakukuwa na wazia.
Inawezekana kwa
Acha mahali watoto wako
Haleluya.
watakapoenda, milango ifunguliwe, vibambazi viache njia kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Waingie katika baraka zao, waone baraka mtezo, baraka za ndoa, baraka za kazi, baraka za uponyaji, baraka za uzazi, baraka za fedha, baraka za kuachana na kuachana ziwe zao. Pokea kwa jina la Yesu chote ambacho ulihitajika kwa nia nzuri, bila majivuno, bila kiburi, kipokee tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la
Wiki iwe ya baraka kwako. Tutakapokusanyika juma itakapokuja, tuone ushuhuda, watu washuhudie tunamuona Bwana akitenda ndani ya maisha. Usiku Bwana akuangazie. Vita yote ya kiroho haiko yako, bali ni vita ya Bwana. Bwana akupiganie adui zako, waone jinsi wameshindwa. Mahali ulikuwa unashindwa ndani ya usingizi, uone unaweza
Yako ndani ya usingizi, na utakapoamka mshukuru Mungu. Baba, tunasema asante, maana uko mwema, maana uko wa upendo na unatenda. Neema ya Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ufatane na kila mmoja tangu sasa na mpaka milele. Amen.
Amen. Shangilia kwa Bwana. Amina. Msalimiane kwa upendo. Amena, amena. Bukuru, wewe ndo kameramera? Ndio. Wewe ndo unachukua mavideo ya Richmond Free Methodist Church? Ndio ndugu. Tunakupata kwa njia gani? Tunapata kwa jina Alex Bukuru. Alex Bukuru.